Ya kisiasa. Na tumesema pia fedha zile zingine zitakazokuwepo kwenye mfuko zinatakiwa ziwekewe utaratibu ambao utalihakikishia taifa, moja, utulivu wa kiuchumi; pili, shughuli zingine za sekta zingine zinatakiwa ziendelee kama ilivyokuwa inafanyika kabla ya hapo, kwa sababu usipoweka utaratibu, kila mmoja akili yake ataelekeza kwenye rasilimali iliyogundulika. Wakulima hata lima, wa viwanda hataenda viwandani, wa kufanya kazi hatafanya kazi. Akijua gesi ipo, tunatakiwa tu tugawane mapato yanayotokana na hiyo, kama ambavyo kwenye fedha ambazo unaweza ukapata za mikopo ambazo zinaweza zikasababisha, za misaada ambazo huwa zinasababisha kiutaalamu tunaita Dutch disease, na mapato yanayotokana na mradi mkubwa kama huu unatakiwa usiathiri shughuli zingine za uzalishaji, ili kuweza kuweka mwendelezo wa taifa kuendelea kuishi hata pale rasilimali ile itakapokuwa imeisha. Utaratibu huu umewekwa kwenye mswada, umewekwa kwenye sheria inayopendekezwa ili kuweza kuhakikisha maendeleo endelevu ya sekta inayoongelewa na sekta zingine ziendelee kuwepo. Hivyo hivyo katika upande wa makusanyo tunaweka mfuko, tunaweka utaratibu wa fedha kwenda kwenye miradi ya kimaendeleo ya kimkakati ili makusanyo katika maeneo mengine yaendelee vile vile, tusije tukaua makusanyo sehemu zingine kwa kuwa tu kwamba kuna ugunduzi ambao umefanyika katika eneo hilo ambalo nimetoka kulitaja. Lakini pia tunaweka majukumu ya namna ya uendeshaji, majukumu ya waziri, majukumu ya Benki Kuu, majukumu ya bodi ambayo itakuwa inashauri. Lakini hatuishii hapo, tunaweka na miko, tunaweka na masharti. Hii rasilimali ni kubwa, lazima iwekewe miko. Tumesema hata kubadilisha utaratibu tu wa namna ya kutumia fedha zile lazima zaidi ya theluthi mbili ya bunge iweze kuridhia, si waziri peke yake ama katibu mkuu kukaa pembeni na kubadilisha utaratibu wa matumizi yake. Udhibiti wa aina hii, halafu akatokea mtu akawa anapinga, sidhani kama anatakia nia njema nchi yetu na Watanzania kwa ujumla. Lakini lingine, tumeweka masharti kuhusu kutumia rasilimali ile kwenye kukopa. Tukasema gesi yenyewe ama mapato yanayotokana na gesi na mafuta hayatatumika kuwekwa kama dhamana kwenye kukopa kwa taasisi, kwa serikali, sekta binafsi ama mtu binafsi. Hili na lenyewe ni jambo ambalo ukitumia mifano ya mataifa mengine ambako walipoona tu kwamba wana rasilimali bado iko chini wakachukua advance, matatizo yake uchumi uliyumba pale ambapo bei ziliyumba ama pale ambapo rasilimali haikupatikana kama ambavyo ilikuwa imekadiriwa. Kwa hiyo utaratibu na mtiririko ambao tumeuweka kwenye mapendekezo ni jambo ambalo ni vyema kabisa kabisa Watanzania wakaelewa nia njema hiyo ya serikali na kuona kwamba itakapokuwa imepita ni jambo ambalo litasaidia. Na Mheshimiwa Spika, mataifa yanayoendelea yanaheshimu sana bureaucracy, yanaheshimu sana uwepo wa watendaji ambao si wanasiasa, wale ambao wako ofisini wakati wote. Lakini tukienda na utaratibu huu wa kusubiri uchaguzi, subiri uchaguzi, subiri uchaguzi, kazi zote zisimame ambazo zinahusu maendeleo, subiri uchaguzi upite. Wana haraka gani? Subiri uchaguzi. Hii inaleta mashaka kama watu wanadhani kwamba hii subiri ili wakute wakiwa wako wameshakaa, ni utaratibu na ni ndoto ambao wanajipatia mashaka. Mimi niwaambieni tu, serikali itaendelea na timu za wataalamu ambazo zimeandaa vitu hivi zitaendelea na utekelezaji wake. Ndio maana tunasema miradi pamoja na miswada pamoja na sheria ambazo zingehitaji kurekebishwa ili wale walioko ofisini ambao wao hawaendi kwenye uchaguzi waweze kuendelea na kazi zao, waweze kuendelea na kusukuma gurudumu la maendeleo kama ilivyokuwa imekusudiwa. Mheshimiwa Spika, mimi nilishtushwa sana pale Misri, pamoja na mavuguvugu yale yaliyokuwa yanaendelea, kuna waziri mmoja hata hakubadilika, nadhani ni wa sekta ile kubwa ambayo inaendesha nchi. Mavuguvugu yametokea, lakini yule wamemwacha pale pale ili shughuli za uchumi ziweze kuendelea. Tukiweza kupeleka siasa tukaiweka kwenye mambo ya uchumi, kwamba majibizano ya kisiasa na maandalizi ya kisiasa yasimamishe shughuli zote ambazo zinawapelekea Watanzania mambo ya maendeleo, tutakuwa tunakosea na taifa letu litakuwa na kauli mbiu za kisiasa badala ya kuwa na kauli mbiu ambazo zinahusu mambo ya maisha ya wananchi. Tulishajikomboa.
Uhuru wa kisiasa tulishapata, uhuru wa bendera tulishapata. Sasa tunatakiwa akili zetu zote zielekee kwenye mambo ya uchumi. Watanzania watakuwa huru zaidi pale ambapo tutakuwa tunajitegemea na wao watakapokuwa na maisha ya kipato cha kati bila kuwa na mambo haya ambayo yanahusu mavuguvugu ya siasa na kujivunia uhuru wa bendera ambao haugusi maisha moja kwa moja ya Mtanzania wa kawaida. Hii habari ya kusema inakuja serikali nyingine, labda ninyi kama mna mashaka, mimi nasubiri tu Jumapili chama changu kinipe ridhaa na tarehe 25 nipigiwe kura na Watanzania, na baada ya hapo niapishwe Dodoma. Kwa hiyo haya ninayoyasema nina uhakika wa kwenda kuyasimamia. Hii habari ya kusema ije serikali nyingine, ije serikali nyingine, ipi? Technical team iko kazini, ndio ya serikali hiyo iko pale pale. Tuwapitishie sheria sisi ambao tunatakiwa tuwatungie sheria, tuwaachie wao wawatumikie Watanzania. Hii habari ya kusema subiri wewe ndio uende, ule ni ubinafsi. Tuna watu ambao wamesoma kwa kodi za Watanzania na wamepewa jukumu la kushauri, wamepewa jukumu la kufanya kazi. Wao kwenda ofisini ndio kazi yao ambayo wanalipwa kufanya, na kusimamia shughuli za rasilimali ndio kazi yao ambayo wanalipwa kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, serikali imejiridhisha na jambo hili linalolifanya. Imefanya consultation, imejumuisha wadau wa kutosha, na sehemu ambako wadau walitakiwa kwenda wamekwenda. Hizi za kuja baada ya procedure zote za kibunge na za kiserikali kupita ni mambo ambayo yanatia mashaka na ni mambo ambayo kama taifa tunatakiwa tuachane nayo. Wawekezaji wengi wanachukizwa na utaratibu huo katika taifa letu. Utaratibu wa jambo ambalo lingeisha leo, anaambiwa uje mwezi ujao, anaambiwa uje baada ya miezi miwili. Mheshimiwa Spika, wakati nikiwa chuo kikuu nilifundishwa na mwalimu wangu mmoja, nilipewa story kwamba wale wanaofanya connection za ndege walitaka walete ndege hapa Tanzania wakati kuna hitilafu kule Ethiopia. Wengi walitaka walete hapa. Kila mtu anayepigiwa simu anasema subiri nimuulize fulani, subiri nimuulize fulani, yule fulani naye subiri nimuulize fulani, yule fulani naye subiri nimuulize fulani. Mwingine naye haraka ya nini? Wale watu walivyopiga Kenya, yule wa Kenya yule yule aliyepokea akawaambia leteni hizo mweke habu hapa. Leo hii tukitaka kusafiri taifa kubwa kabisa kabisa lazima muhangaike na connection kwenda kule kwa sababu tu ya kauli mbiu ya haraka ya nini. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa nafasi, naunga mkono hoja na niseme tu kama si dogo ni nani, basi Dogo Jembe atawavusha, nitawavusha Mheshimiwa Spika.